Nikawa nimenunua viazi pale na viko na ukwaju, lakini nikanunua ukwaju kando, ndio huu hapa mnavyouona. Huu ni wa kifurushi cha shilingi 10. Naweza kutia maji nikawa shatoa ngozi ya nje. Haya, nitautia kwenye huu mkebe, alafu nitafunika, nitie na maji ndani, alafu itakuwa juice tamu. Mwingine anaweza amua kuloweka, as in you soak, alafu you put your ingredients, things like carrots, pilipili, that is if it's for viazi. But for juice, you just take this ukwaju, the tamarind, you put with hot water or cold water, you soak, then thereafter you will come put items like lemon and some sugar, and it's ready to drink. As you can see, it is vibrant, yeah, and it's a bit sticky. Yeah. So there we are, trying to shake. It will change the color over time. I think I'll put some ginger or cloves and see how the taste will improve. I've never tried that before. So those are the tamarinds in water. I'll soak them from today till tomorrow.